Kiongozi sio mtukufu. Kiongozi ukiwa waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa tarafa, kila mmoja wao sio watukufu, wao ni watumishi. Ni lazima wawajibike kujua kwamba wamepewa dhamana kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kutatua changamoto za Watanzania, kwa ajili ya kuhangaika na mambo ya Watanzania. Kazi yao wao sio kutembea na simu kwa ajili ya kuongelea mambo yao na familia zao. Kwa kupewa dhamana hiyo, hiyo simu tayari ni ya umma, sio ya kwake. Watoe namba kwa wananchi ili wananchi watumie fursa ya uongozi wao na dhamana zao kutatuliwa changamoto zao. Ndio kazi ya kiongozi. Hatutegemei kiongozi akae yeye akijihudumia yeye. CCM oye! Hatutegemei nchi yoyote isiyoheshimu sheria, taratibu, miongozo na kanuni ilizojiwekea yenyewe, hiyo nchi ni genge la wahuni. Tanzania, moja ya kitu ambacho tumefanikiwa ni hicho. Hamna aliye juu ya sheria, hakuna. Hata mimi katibu mkuu wenu siko juu ya sheria. Mawaziri, hamjaona mawaziri wanapandishwa mahakamani? Hamjaona wakuu wa mikoa wanapandishwa baadhi yao mahakamani kwa kukiuka sheria? Maana yake nini? Maana yake sheria zimewekwa na zinafanya kazi kama msumeno, zinakata huku na zikirudi zinakata huku. Wananchi, kiongozi anayetambua nafasi yake anaenda kusikiliza waliompa dhamana hiyo. Akikaa kienyeji mambo hayawezi kufikia hapo. Hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nenda kakae bwana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.